Ibana, mambo vipi? Harmonize kupitia Insta story yake basi ameweza kuthibitisha kurudi kufanya kazi pamoja na Jabulani na DJ7. Kwa kifupi ameandika maneno machache ambayo kila mtu basi ameweza kumpa mawazo mengi sana. My blood never fall down. Songea, we got DJ7, let's go. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anathibitisha katika umma kwamba kwa hivi sasa basi anafanya kazi rasmi kama ilivyo hapo awali. Katika kipindi cha nyuma DJ7 aliacha kazi katika lebo ya Konde Gang, huku ikiwepo chanzo kikiwa kinajulikana kwamba ni Posh Queen ndio alikuwa tatizo, kwani Posh Queen alikuwa ni mmoja kati ya mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Lakini Posh Queen akaja kuthibitisha kwamba yeye na DJ7 haikuwa hivyo, bali wao wenyewe walikuwa ni marafiki tu. Na baada ya muda mfupi DJ7 akaja akasema kwamba alikuwa amefanya mapumziko machache tu. Lakini pia kupitia ukurasa huo Harmonize kwa hivi sasa tena amethibitisha tena kufanya kazi na Jabulani, akasema kwamba I can't see my brother fall down. Welcome back Rambo. Kwa kifupi ni kwamba Jabulani kuanzia kwa hivi sasa anafanya kazi na Harmonize, na Harmonize amethibitisha baada ya Jabulani kufanya video moja kali sana katika moja ya show yake aliyofanya huko Songea. Itambulike kwamba Harmonize amekuwa akifanya kazi pamoja na Herman, na kwa hivi sasa tena anazidi tena kuelekea huko Songea akiwepo katika show za Mama Samia Suluhu Hassan. Itambulike kwamba kwa hivi sasa Harmonize anafanya kazi na wafanyakazi wenzake wawili. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba bado tu mfanyakazi mmoja, yani Mjerumani. Mjerumani ambaye alikuwa ni meneja wake Harmonize. Wakikusanyika wote hawa, basi Konde Gang imekwisha. Yani Konde Gang ni Konde Gang ya kimataifa, sio Konde Gang ile ambayo tunaiona kwa hivi sasa. Basi tuseme tu kwamba tuwatakie heri na yaliyo mema. Basi takwenda zaidi kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.